Welcome, ladies and gentlemen, and hope you are doing well wherever you are. Guys, please, before I start my reaction, remember to subscribe, to like, and to comment on my YouTube channel. This is MIKEANN'S Commentary. Mambo yanazidi kuchemkia William Ruto. Totally. I don't think if William Ruto ataweza kujinasua kwa hili janga ambalo anakutana nalo. Do you know that Douglas Kanja amevuta polisi wote na kuandika wengine for security of William Ruto? Na pale Kilifi, kitu ambacho kilifanyika jana kimeweza kutia William Ruto wasiwasi kwa sababu hajui ni nani hasa ataweza kumwamini. Like the video, comment on the video and subscribe to this channel. Then I will come for more reaction. Please, yours MIKEANN'S Commentary.
Inspector General of Police Douglas Kanja has ordered massive changes within the presidential security detail to strengthen protocols and seal existing vulnerabilities. Kanja stated that the security of the head of state is a matter of national security and will be treated with utmost seriousness. The IG has also constituted a special unit to carry out investigations into how the breach occurred and take necessary action. Melita Oletinges, Citizen TV.
Nataka tuiunganishe barabara kutoka Kakanjuni iende hapo Matano Mane na iende Baolala. Nimeambiwa sijui kuna bao inalala mahali fulani. Hiyo pia kandarasi tumetengeneza. Yes. Asante sana. Huyo kijana hana shida. Nafikiri amejifunza kutoka Fikirini Jacobs kwamba nafasi ikipatikana asiipoteze. So huyo kijana wachana yeye, nitamshughulikia baadaye. Huyo ni kijana mzuri, yeye anatafuta pia bahati yake. Bamba hoye! Kilifi hoye! Kilifi hoye! Kilifi hoye! Mimi pia nimekuwa mwanafunzi wa viongozi waliotutangulia. Sikumjua sana rais wa kwanza kwa sababu nilikuwa bado sijafika umri wa kujua mambo mengi, lakini nilisoma mambo kutoka rais wetu wa pili, nikasoma mambo kutoka rais wetu wa tatu, nikasoma mambo mengi sana kutoka Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Yeye alikuwa party leader wangu, mimi nikawa deputy party leader wa chama cha ODM, na nilijifunza mambo mengi pale. And today I want to say proudly that William Ruto and Fikirini Jacobs share the fact of being students of the school of Raila Odinga. Ili huyu kijana awe katika serikali hii ya mapana na marefu, Mheshimiwa Raila Odinga aliniambia, niko na kijana na ni kijana shupavu wa bidii, pengine hana experience ama uzoefu wa kutosha, lakini mimi naamini anaweza kufanya kazi. Mimi nikamwambia wacha tumpatie nafasi tumjaribu. Today I want to say we made the right decision. Na nataka nimshukuru Raila Odinga, Mungu amlaze mahali pema peponi, Kwa kumtambua huyu kijana na kwa kuniunganisha na huyu kijana. Na mimi nataka niwahakikishie mzazi wake na watu wa hapa Bamba, huyu kijana nitamshika mkono, nitamfundisha uongozi.
Leo serikali imepata pigo kubwa, a very big blow to the government of Kenya. Serikali imepata pigo kubwa baada ya polisi kusema kwamba kulingana na findings zao, kulingana na uchunguzi yao, kwamba huyu mwanamke anaitwa Rachel Wandeto hakuuawa kwa sababu ya tattoo, bali aliuawa kwa sababu ile kitu tunaita crime of passion, mambo ya mapenzi na pesa. Polisi wamefanya uchunguzi yao, na sisi tunategemea uchunguzi ya polisi kwa sababu hao polisi ndio wako trained kuchunguza, na polisi wamefanya uchunguzi yao vizuri, na uchunguzi yao imewaonyesha kwamba Rachel Wandeto aliuawa kwa sababu ya mambo ya mapenzi na pesa, na hata polisi wameshika suspect ambaye alihusika, anaitwa Josiah Njeru ambaye ako in custody ya polisi. Kwa hivyo ni pigo kubwa sana kwa serikali ambayo ilikuwa inafikiri itatumia kifo ya huyu msichana, ambayo ilikuwa inafikiria itatumia kifo ya huyu msichana for political mileage. Ni pigo kubwa kwa serikali, ni pigo kubwa kwa Murkomen, ni pigo kubwa kwa bloggers wa serikali, pigo kubwa, pigo kubwa, kwa sababu walikuwa wamechukua hii kitu wameingiza siasa mpaka Murkomen akakimbia hospitalini. Murkomen badala ngoje polisi wachunguze wajue kiini ni nini, akakimbia hospitalini aende apige picha hapo hospitalini kisiasa. Kisiasa. Sasa huyo Murkomen amekuwa embarrassed. Hao mabloggers wa serikali wamekuwa embarrassed. Hao watu wa serikali wamekuwa embarrassed kwa sababu kifo ya huyo Rachel Wandeto, polisi uchunguzi yao, detectives wamesema kwamba ilikuwa mambo ya mapenzi na mambo ya pesa, haihusiani na mambo ya tattoo. Hakuna mtu huku kwa Mlima Kenya anauanga mwingine kwa sababu amechora tattoo ya Ruto. Hakuna, haijawahi fanyika. Lakini hao watu wa UDA, watu wa serikali walikuwa wanaona watatumia hii kitu kisiasa. Ati mpaka Ruto amesema leo akiwa kule sijui Mombasa ati Rachel Wandeto's death will not go unanswered. Ruto amesema akiwa Mombasa, Rachel Wandeto's death will not go unanswered kwa sababu ya siasa. Ruto anaongea hivyo kwa sababu ya kujaribu kutumia hiyo kifo kisiasa, lakini polisi wanasema ng'o, hii haikuwa mambo ya siasa, ilikuwa mambo ya mapenzi na mambo ya pesa, mambo ya mapenzi, crime of passion. Na huyu Ruto anasema kwamba anataka kifo ya huyu msichana lazima haitaenda unanswered. Tunataka kuambia huyu Dr. William Samoei Ruto, kuna watoto wengi wameuawa Kenya hii ambao hatujapata majibu ya vifo yao. Gen Z waliuawa wengi, wengine wakakuwa abducted. Mbona Bwana Ruto hauongelei hiyo? Why can't you also tell us that the youth who were shot in demonstrations, that their death must not go unanswered? Mbona hii hautuambii? Wale watoto ambao Kibaki alipatia free primary education, wale watoto Kibaki alipatia free primary education wameuawa chini ya serikali ya Dr. William Samoei Ruto. Wale watoto ambao walizaliwa through Linda Mama ya Uhuru, wale watoto walizaliwa through Linda Mama ya Uhuru, watoto wadogo saa hizi wanapotea. Unasikia tu mtoto amepotea hapa, mtoto amepotea hapa, maiti ya mtoto imepatikana. Wale wamezaliwa na Linda Mama ya Uhuru wanapatikana kama wameuawa chini ya serikali ya Ruto. Wenye walipewa free primary education na Kibaki wameuawa chini ya serikali ya Ruto. Wenye walizaliwa through Linda Mama ya Uhuru wanauawa chini ya serikali ya Ruto. Na Ruto haongelei hizo, bila ameongelea hii ya Wandeto. Ameongelea Rachel Wandeto akasema it will not go unanswered. Mbona haongelei hizi vifo za watoto wengi wameuawa, vijana wengi wamepotea, wameuawa chini ya serikali yake? Mbona haongelei hizo? Mbona haongelei hizo? Kwa hivyo hiyo mambo ya kutaka kuchukua kisiasa, kuweka siasa kwa kila kitu, Walikuwa wanatarajia hii ndio watatumia kama kisiasa huko Mlima Kenya, lakini miti imeteleza, imeteleza. Kila kitu wanaguza inateleza, kila kitu wanaguza inateleza. Hakuna kitu hii serikali itafanya, hakuna kitu Dr. William Samoei Ruto atafanya ili kugeuza watu wamsupport. Hakuna, hakuna ile kitu ambayo watafanya, hakuna kitu watafanya. Na niongelee pia hii mambo ya huyu OCS wa Central Police Station ambaye anaitwa Dishon Angoya. Dishon Angoya aliwachilia vijana 64, vijana 64 ambao mashtaka ambayo walikuwa wameandikiwa ilikuwa obstruction of traffic, traffic obstruction. OCS akaona these ones are very petty offenses, wache ni wa release wa, alafu waende kotini, waende nyumbani alafu waende kotini. So Murkomen wakaamurisha Dishon Angoya ambaye ni OCS ashikwe, ashikwe, adhulumiwe kwa sababu ya kuachilia wale vijana, akawaambia endeni nyumbani na mkuje kotini siku fulani. Murkomen akaamurisha huyo OCS ashikwe to persecute, to punish the OCS. Na OCS hakufanya kitu mbaya, he acted within the law. OCS Kenya mzima hii, OCS wote huwa wanawaachilia petty offenders, petty offenders huwa wanaachiliwa, na hiyo inakuanga inafanywa hivyo to decongest police cells, to decongest police cells. So OCS alikuwa within the law kufanya hivyo. Na huyo OCS Dishon Angoya pia sio mjinga, anafahamu mambo ya Central Police Station. Huyu OCS akiwachilia hawa vijana alijua hizi ni makosa za kisiasa, na huyo OCS anajua mambo ya Central Police Station, he knows. Huyo OCS anajua hapa Central Police Station ndio Albert Ojwang aliuawa, akaenda akatolewa kule Homa Bay, akaletwa Central Police Station huko akauawa ndani ya cell. Dishon Angoya anajua hiyo, na aliona hawa vijana kwa sababu makosa yao ni ya kisiasa, nikiwaweka ndani kuna mtu anaweza kuja atoe hao ndani awaue. Kwa hivyo huyo OCS hataki damu ya mtu kwa mikono yake. That OCS does not want innocent blood on his hands. He does not want innocent blood on his hands. That is why aliwaachilia hao vijana. That is why aliwaachilia. So hawa watu waache kudhulumu huyo OCS wa Central Police Station Dishon Angoya. They must not persecute him. They must not sacrifice him. Tunaambia Murkomen, stop sacrificing and persecuting the OCS Central Police Station. He has not committed any offense. He has not committed any offense. He has not committed any offense. Stop persecuting him. Stop persecuting him. Na Dishon Angoya, Murkomen anataka Dishon Angoya act kama OCS wa two term. OCS police is an independent institution. Na OCS inafaa fanye kazi independently bila kuegemea pande hii kama pande hii. OCS wa Central Police Station akipelekewa watu ambao wamefanya makosa, hafanyi mambo ya two term ama one term. Yeye ana act kulingana na offense ambayo mtu amecommit. Kwa hivyo hawa watu waache kuforce polisi wafanye mambo ya siasa. They must not force our policemen to play politics, kuegemea two term. Akina Murkomen na akina huyu PS anaitwa Raymond Omolo, they must not force the police kufanya mambo ya two term. Asanteni na Mungu awabariki.
Let us proceed for our reaction and hope you have subscribed in this channel, like and even to comment on the channel. So guys, I want to ask a question before I start my reaction. Do you know that each and every time something, each and every day, we can take this thing for granted, but one day it can bring more problem and a lot of trouble in this country? Because si mara ya kwanza William Ruto kujikuta kwa scenario kama ya jana pale Kilifi. Nikianza kuelezea ni kwamba uliona pale Kisumu jambo kama hili liliweza kufanyika. Kando na Kisumu, pale Garissa uliona kwamba kitu kama hiki kiliweza fanyika. Na ya jana I think ilikuwa zaidi ya vile vitu vyote ambavyo ishaifanyika. So my question is, if that guy angelikuwa na nia mbaya na William Samoei Ruto ama angelikuwa na kitu cha kumdhuru, do you know that ange succeed? That's why Douglas Kanja akaweza kuamuru ya kwamba idara zote za ulinzi kwa William Ruto zibadilishwe as quick as possible, na ikawa breaking news mida ya saa 3 hapo, ikawa breaking news kwa vituo vyote vya matangazo. Why? Because wamejua ya kwamba end of the day William Ruto maisha yake iko hatarini. Yes, alisema tu kwamba waachane na huyo that guy, but I know behind the curtain that guy alipitia trouble. Then isitoshe Mlima Kenya, Mlima Kenya, Mlima Kenya hiyo imekataa William Ruto totally 100%. Let us agree on that. And the problem is William Ruto, in previous election, William Ruto got Mlima Kenya 4.5 million votes. And as we are talking now, Mount Kenya is divided into two, and high percentage they were in opposition side. And those high percentage, they will not give William Ruto votes. And that is the biggest trouble to William Ruto. And that is a panic to William Ruto, because now anajiuliza what will happen or nifanye nini so that ni win that trust ya Mount Kenya region. And utakubaliana na mimi kwamba alikataliwa hadi ndege iliweza kugeukia tu angani na ikarudi. Unaona, like yani hawakutaki totally. So my question, if kampeni hazijaanza kulingana na venye wanasema kwamba kampeni hazijaanza, kampeni zinaanza mwezi wa 6, I think so. Huo mwezi wa 6 ambao kampeni zinaanza mwaka kesho, then tuseme kwamba ikiwa kwamba imeshaanza serious now, William Ruto azunguke taifa nzima na maeneo yote ya taifa ili aweze kushawishi Wakenya waweze kumpa kura. Na sasa tunaona jinsi mambo yanaenda segemnege. Je, my question, nani hataweza mpea kura or who will come to re-elect William Ruto comes 2027? Because it seems like people were tired, not only Mlima Kenya but also all over the Kenya at large. And you to become a president of Kenya, you're supposed to have 50 plus 1. And I heard some days ago William Ruto saying that I will defeat those people with difference of 2 to 3 million. So if Raila Amolo Odinga, William Ruto defeat Raila Amolo Odinga with 200,000 votes, 200. What about now, whereby we don't know who will be strong enough to stand with William Ruto? Because when we had a opposition team, kuna watu wengi sana ambao wanasema kwamba I will stand, I will stand, but end of the day wanarudisha nyuma mbio zao. But if William Ruto will stand with Edwin Sifuna, William Ruto had a hard time to convince people, to convince Kenyans, to convince anyone to give Ruto to be re-elected again comes 2027. And this attack ambazo anakuwa attack each and every time, I want to tell you that don't take it for granted. Like ni mtu anataka fame, ni mtu anataka nini. Someday, sometimes you can think that oh, ni kitu cha kawaida, then akuje sasa kama amejipanga vizuri. What will happen if huyo jamaa angelikuwa tu kwamba I need to do something arrogant to President William Ruto? Do you know that ange succeed? Very sure. Because ifike mahali hadi amshike, amtanishe, what will happen? If you are watching this video wherever you are, if now tumefika 2027, are you sure William Ruto will be re-elected with Kenyans comes 2027? Give me your answer in comment section. Please remember to sub To like and to comment on the video. Yours, MIKEANN'S Commentaries. May God bless you so much as you are waiting another video. Thank you. God bless you.